Mi naitwa George Kariuki. Nafanya kazi ya kuuza mayai, mayai ya kukaranga na pia huanga nafanya outside catering. Watu nafanya event planning and pia sisi ni caterers. Niko na kampuni ya caterers tunajiita Leaflet Events and Planning. Biashara yangu nilianzia tu chini. Kitambo nilikuwa nafanya kazi ya kuuza mayai, mayai ya kuchemsha. Kazi ikakuwa so much demanding. Kama tu venye mnaona watu wengi wamekuja, wameanzia biashara ya kuuza mayai boilo. Ndo nikaamua nibadilishe, nifanye kazi ya kufanya hii fried eggs huko mtaani. Time yenye siyuko catering, hiyo ndo time yenye nafanya kuuza hii mayai ya fried. But hii masaa zingine mostly weekends, wanga siyuko available, huwa nafanya outside catering. Mi nilisoma hadi form 4, after form 4 nikaenda college, nikafanya electrical engineering. Kawaida tu venye mnaelewa hii maisha, ikigonga unabadilisha course. Nikaona hiyo hainipi, haijipi, manze nikaona nibadilishe, nianzie side hustle kidogo kidogo hivyo. Hapo mbeleni nilikuwa nauza kitunguu. Nilianzia na kitunguu nikiwa hawker wa kitunguu. Kafanya kama miezi 6, kaona hapana, hiyo haileti vizuri venye nilikuwa natarajia itanipatia pesa. Kabadilisha nikaanzia mayai boilo. At that time nikifanya kuuza mayai boilo, bado nilikuwa ninaenda catering kidogo kidogo hivi na marafiki. Nikaanza kujifunza catering pole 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 hadi hapo sasa penye nikafika kukuwa pia mimi ni chef. I am a chef at my own. I have my own things. Wanga na manage kazi nikiwa peke yangu na sometimes nasaidiwa na marafiki. Then nikaona catering inakuja once once. Venye tu na mnaelewa catering haiendagi mfululizo. Nakuja once once, nikaona acha nitafute side hustle yenye itakuwa inanishika hiyo time yenye si uko busy. Tena unajua mtu akiwa idle, hauna do, uko idle utaanza kufikiria story mingi. Sasa ndo nikaamua acha tu, cause mimi nimesomea, nimefanya catering, nitajua nikiingia hii kazi ya kufry mayai, nitajua vile nitahandle wasee wangu na niwatengenezee kitu unique, tena kitu yenye imefikia kiwango ya food. Kwa sasa nikaamua nianzie hii biashara ya kukaranga mayai. Nilianzia tu na 5,000. 5,000 saa hiyo umenunua stock ya tray moja ya mayai. Nilianzia na tray moja. Nikanunua kagas, kagas ni 28 na nikashonea hiyo nini hii ya kubebea cage na pan. Average ya 5,000 ilikuwa imenitosha. Hiyo pesa nilikuwa nimeitoa kwa ile pesa ingine ya kitunguu, ndo nikaanziaga nayo hii. Changamoto kubwa ni kanjo, lazima msumbuane na kanjo. Wafuishi si watu wabaya, lakini lazima msumbuane hapa pale, barua nini. Wafuishi ukihandle barua na ukuwe na kila kitu yenye wanakuitisha, mnakuwa friends. Else ukikosa lazima msumbuane. On top of that lazima ukutane na customers wengine. Ushamgongea mayai, anasema mimi sikuwa nataka hii, kwa nataka ile ingine ya kuchemsha. Ushagonga, unaona hiyo ushaingisha less. Utafanya aje na siwezi mforce. Nishagonga, siwezi mlazimisha akule. Ashaanza safari ya kwenda, siwezi anza kumshautia hapana, umeniachia mayai na ni wewe umeitisha. Unakuwa tu mtu uko na katasi zako tu, unasema acha tu iende. Ah, sitaikula. God na yeye ni uwanga ako na design zake. Utakosa kuikula lakini utakuwa tu na msee atasema kama ungekuwa na yenye iko ready ningechukua haraka haraka. Anamwambia hata nilikuwa na ingine nilikuwa ninapikia msee akakataa. Pia hata haijapoa, naweza nikakupashia mbio mbio usonge naye. Nakuta na anakubali. Sasa hao ni wale customer wangu wenye washazoea nafanyanga hivi. Na hiyo mayai siwezi wapea kitu mbaya. Hao mostly ni wenye wamenisha nizoea. Jiji wanga naingia saa 1:30. Mostly nauza, naweza uza mpaka saa 3 ya usiku.
Lakini siku hizi job hakuna ati hiyo ya kufanya mpaka hiyo masaa ya usiku. Nafunga siku hizi saa 10, saa 11. Nishafunga naenda kupumzika kidogo. Kwa siku naweza nikauza mayai 80 ama 70. Pia tunaiweka mkate. Ukiweka hiyo mkate kwa mayai moja ni 50. Mayai mbili ukiweka mkate ni 80 bob. Of which hiyo si bei baya, bei iko tu average. Ile nakuta wameniogojea, ananiambia hatuwezi kula hiyo ingine, tushazoea hii and that is it. Usipokuja wewe tupigia simu tuambie leo siingii kazi, ndo tujipange vile tutakula ingine, tutatafuta breakfast na njia ingine. Mtu asiseme hakuna kazi, hoja tu unajituma, God hawezi kukunyima. Kuna watu wanauza switi, wengine wanauza hata karamu, na huyo mtu akosi pesa jioni akienda home. Ukimuuliza leo umeuza karamu ngapi? Nimeuza karamu kama 10 hivyo, ama nimeuza pack moja ya karamu, na bado hiyo ni kazi. As long as umeamka, umeamua kujituma, lazima God naye akupe. Kwa hiyo miaka 3 yenye nimekuwa nikifanya hii biashara, nilipatana na wife katikati hiyo shughuli tu kuuzauza tu mayai hivyo, tukajuana. Saa hizi niko hadi na mtoto, mtoto ako hapo 2 years, na hii biashara ndo inanisimamianga, inanilisha, inanilipia nyumba, inanivalisha na inawavalisha. So mtu asiwahi chukia biashara ati uangalie useme a biz ni biz na God lazima akupatie. Unaona? Hivyo hii biashara yangu ndo inanilishia familia na pia imenifikisha penye niko. Of which ndo imefanya nikutane na watu wengi wenye bado ni client wangu huko wa events, wananipeaga events kama ruracio, weddings, mazishi, zote na wakutana, tuwanga tunapatana na wao huko tu mtaani. Kwa miaka 5 inayokuja sijioni kwa hii biashara. Juu saa hii ndo si nimekwambia tunafanyaga catering. Lengo yangu kubwa ni kukua nimeshashika client wengi, nimeshanunua kama ni hizo event, ninafanya event sasa kubwa kubwa zenye naweza nikahold hata watu 1000. Hivyo kwa miaka yenye inakuja naona nikiendaenda na hii itafika pahali nitaiacha na nianze kuconcentrate na sasa ile kazi ya catering yenyewe, juu hiyo ndo kitu yenye nimesomea kabisa na ndo kitu yenye naelewa. Sasa tena unajua siwezi ishi hapa kwa hawking, lazima nikuwe na bright future. Kipata kazi za catering mob mob hivyo inaweza kuwa more beneficial than this. So wase wenye uwanga wanafanya hizo event, ukiweza kutana na mmoja beshte yako, mwambie kuna beshte mwingine hapo hivyo anaweza akafanya event yako ikuwe more colorful. Namba yangu ya simu ni 0758 396 435. Unaweza ni ukanifikia nayo ama unipate TikTok, najiita George Kariuki. Ukiingia tu TikTok, kapicha kenye katakukuta hapo ni kajamaa amevaa chef coat, na pia kwa tu videos utaona wamejiita Leaflets Events and Planning.